Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kutimiza ibada salati al-maghrib kwa jamaa ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake. Tumuomba kama alivyotuwezesha atutakabalie inshallah na atutimizie. Na kwa wale ambao kwamba wamesahau kutia nia ya itikafu, inshallah tusipitwe na thawabu kama hizo. Tunuie itikafu kwa muda huu ambao kwamba tutakuwa ndani yake katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu wakati mtukufu na wakati bora. Na maulama watuambia baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Ni wakati bora, ni wakati dua inatakabaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua mimi na wewe tukawa katika nyumba yake saa hizi kwenye itikafu. Kuna wengine wako kwenye mabaraza na maskani wanazungumza, kuna wengine wameshughulishwa na mipira, kuna wengine wameshughulishwa na TV. Kwa hivyo alhamdulillah, ametuchagua mimi na wewe, ni neema kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile nimshukuru shekhe wangu Sheikh Nabati kwa tarhibu yake na mapokezi yake, na kama alivyoashiria hii ni ziara ya pili katika mji wa Bujumbura, nchi ya Burundi. Tumewahi kuwa hapa miaka miwili takriban iliyopita, alhamdulillah, tukawa na muhadhara miwili na khutba ya Juma, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha wakati ule akatukutanisha tena sasa, tuomba tukutanishe tena katika pepo ya juu kabisa Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maulama wanasema al-ukhuwatu fillah shajaratun la tuqasu bituliha walakin tuqasu bi'umqi judhuriha tusqa bima'i tazawur. Undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mti. Mti kama huu haupimwi kwa urefu wake, bali unapimwa kwa kukita mizizi katika ardhi. Kila inavyokuwa ile mizizi imeshika vizuri katika ardhi, ni kuonesha kuwa mti kama huu uko thabiti, hautingishiki, hauanguki. Kisha wakasema tusqa bima'i tazawur. Shukran. Tunajua kuwa miti inahitajia kumiminiwa maji ipate uhai. Sasa uhai wa undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji yake ni nini? Maji ya kutembeleana, bima'i tazawur. Mwenyezi Mungu anapotupa taufiki tukaja tukawatembelea na nyinyi karibuni kwetu Nairobi, Kenya. Hii ndio inakuza ule undugu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu adhimu kama kuwa chini ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sote tuko chini ya mwavuli kama huu, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na watu wanaposhikana wakapendana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya dunia wala maslaha, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanahesabika kama ni mtu mmoja badala ya watu wawili. Ndio maana katika hadithi maarufu sana ambayo kwamba mara nyingi tunasomewa, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu sampuli saba Mwenyezi Mungu ataweka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu sampuli ngapi? Saba. Ukifuatilia watu wale sampuli saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza, ameeleza sampuli sita, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, Sababu ya wao kuwa pamoja ni kupendana kwa ajili ya Allah, mpaka kufarikiana, mpaka kutokea mmoja akafariki, bado wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa lugha ya mahesabu hapa inaweza kumchanganya mtu. Mtume ametuambia sab'atun, watu sampuli saba, kisha ametaja sita, kisha akatuambia warajulani, na watu wawili. Sasa ukiangalia sita na wawili jumla ni ngapi? Nane. Sita na wawili jumla ni nane, lakini Mtume akatuambia thamaniatun, akatuambia watu nane, akatuambia sab'atun. Kwa nini? Kwa sababu hawa wawili hawa waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wamehesabika kama ni mtu mmoja, ikawa ni roho moja katika miili miwili tofauti. Ndio baadhi ya maulama wasema la tasihu almahabbatu baina ithnaini hatta yaqula ahaduhuma lilakhari ya ana. Hayasihi mahaba unapokuwa unamwambia mwenzako na kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale mahaba hayasihi mpaka mmoja amwambie mwenzake ewe mimi, yani mimi ni wewe na wewe ni mimi, hakuna tofauti kabisa kati yetu. Huu ndio ndugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametukirimu mimi na wewe kwa neema kama hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Swali ambalo kwamba tutatakikana tujiulize, kefu wale ambao kwamba hawajaipata tumewafikiria vipi? Tumewapangia nini? Hili ni swali ambalo kwamba latakikana limshughulishe kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwapatia masahaba mafunzo. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib, aliyehudhuria akamfikishie yule ambaye kwamba hajahudhuria. Sisi tuhudhuria mangapi? Je, tunayoyapata tuyafikisha? Hili ndio swali. Farubba muballighin au amina as-sami, tumesema huenda yule anayefikishiwa akafahamu zaidi kuliko yule ambaye kwamba amefikisha. Unaweza kusikia kitu ukamfikishia mwenzako, yule mwenzako akakifahamu zaidi kuliko kukifahamu wewe. Lakini swala hapa tunalozungumzia ni kufikisha. Je, mimi na wewe tutafikisha? Tuna dori gani tunalolicheza katika kufikisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumesema mimi na wewe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukirimu kwa hii neema. Na siku zote mtu akipata jambo zuri hupenda ashirikiane na wenzake jambo kama lile. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, tunashirikiana na wengine, tunawapelekea wengine? Hili ndio swali ambalo kwamba kila mmoja atakana limshughulishe nafsi yake. Nadharia ama mtizamo na falsafa iliyoko kwa baadhi yetu ni kuwa kufikisha ni kazi ya maimamu, ni kazi ya mashehe, ni kazi ya walimu. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japo aya moja. Balighu anni walau aya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema balighu, fikisheni, hakusema mashehe, hakusema maimamu, maustadhi, ni kila mmoja kati yetu. Maadamu wewe ni Muislamu, da'wa ni wajibu kwako wewe, lazima ufikishe. Da'wa ni wajibu kwako wewe, na unafikisha kwa kila mmoja. Wenyewe wanasema mina siddiq ila zindiq. Dawa ni kutoka kwa yule aliyofika daraja siddiqia. Daraja siddiqia ni baada ya utumi, yani katika wanadamu baada ya utumi daraja inayofuata ya juu ni ya siddiqia, kama aliyofika Saidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Sasa dawa haichagui kutoka yule ambaye kwamba unamwona wa juu ila zindiq mpaka wa chini. Watu wawili tu ndio wapewi dawa, Iblis na Dajjal bas, lakini walobakia wote, na ndio unaona Firauni pamoja na kudai uungu, lakini wanaambiwa Saidina Musa na Saidina Harun, idhhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, wanaomba nendeni mkamfanyie dawa. Dawa watu wote wanafanyiwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia balighu, fikisheni. Jambo la kwanza, anni, kwa niaba yangu, walau aya, japo aya moja. Hapa kuna mambo matatu. Balighu ni taklif, tunakalifishwa mimi na wewe kufikisha, ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha.
Kisha anni ni tashrif, tunasharifishwa mimi na wewe kufanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema nifikishieni mimi. Wewe tasawar, unapofikisha kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa katika daraja gani? Leo mtu akiitumwa sehemu tu akamwakilisha waziri, wacha rais ama mfalme, waziri tu ama mbunge ama yoyote katika viongozi wa kidunia, anakuwa anajihisi fakhri kiasi gani kwa mimi nimetumwa sehemu kwa niaba ya fulani. Sasa unapokuwa wewe unafanya kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharaf kiasi gani? Kwa hivyo balighu ni taklif, anni ni tashrif, walau aya ni takhfif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufanyia takhfif, hakutuambia masaa 24 tufanye dawa, japo aya moja, kila kidogo ulichokijua fikisha basi, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia siri katika lipi liwe ni sababu ya hidaya kwa yule ambaye kwamba umemwambia. Sasa hii ni amri, na maswahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walipoitambua amri kama hii waliifanyia kazi. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa 114,000, baadhi ya maulama wasema 124,000, wengine wasema 140,000 wakati Mtume akifariki. 140,000, idadi kubwa. Lakini nenda kaangalia waliozikwa Baqi ni 10,000 tu. Sasa jiulize, hii idadi kubwa yote ilikwenda wapi? Watu walitawanyika. Ndio utasikia kina Saad ibn Abi Waqqas sijui kwenda pande za China, Abu Ayyub al-Ansari sijui upande wa Turkey, Uqba ibn Amir al-Juhani upande wa Masri, wakatawanyika sehemu mbalimbali. Sayyidina Bilal ibn Rabah akaenda pande za Sham kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kila sehemu kuhakikisha wanafikisha da'wa, kuhakikisha kuwa wanafikisha risala hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na wakafaulu. Leo Waislamu tuko bilioni 2 katika ulimwengu, kutoka hiyo 140,000 leo tuko bilioni 2. Ni kazi kubwa ambayo kwamba wameitumia katika kufikisha. Kwa hivyo huu ni wajibu wa kila mmoja, atakikana kila mmoja afanye ama atimize amri kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalieni wale wa upande wa pili namna walivyokuwa na bidii katika batili yao. Wale wengine wenye kuabudu masanamu wasema laula ansabarna alaiha, yani lau si subra yetu sisi katika hili jambo la kuabudu masanamu, tungekuwa pengine saa hizi tushatolewa. Yani watu wana subra katika shirki, watu wana subra katika kufuru, wako tayari kupambana. Ndipo pale unaona mama kutoka Italy, Europe, anatoka Rome, mji ambao kwamba umeendelea, kazi nzuri, starehe zote ziko kule, lakini anakuja mpaka Afrika, anaingia ndani, hata si kwenye mji, anaingia ndani vijijini, sehemu hakuna hata umeme, anakaa pale katika dhiki, yeye pengine awafanyie uji tu watoto. Lengo lake nini? Apate watu ambao kwamba wataingia katika dini yake, katika unaswara. Yule ameweza kuwa na subra hiyo, mimi na wewe tunaweza kuwa na subra hiyo kweli? Tuseme tutatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tupate na shida zozote zile, lakini kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kifike. Sasa wana amri maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walitimiza. Watu walitembea. Uqba ibn Nafi' alikata ile sahara ya mashariki ya kaskazini mwa Afrika, kaenda mpaka pande hizo za karibu na Morocco, yote huko kwa ajili ya nini? Kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu yad'u ila daris salam. Mwenyezi Mungu analingania, anaita watu katika nini? Katika janna. Na mimi na wewe tutaikana tuite watu katika janna. Hizi nafsi zinazoanguka kila siku, watu wanaokufa kila siku hawana la ilaha illa Allah, haituumi sisi. Mtume ilipita janaza mbele yake akalia, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, chozi lilokuwa ghali zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia. Masahaba akamwambia Rasulullah, innahu yahudi. Ya Rasulullah, mbona walia? Huyu ni Yahudi, si Muislamu alokufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaysat nafsa, kwani hii si nafsi? Huwa alokufa huyo si nafsi? Kisha akasema bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, akasema nafsun tafallatat minni, hii ni nafsi imeniponyoka, imenianguka.
Yani sikuwahi kuitamkisha la ilaha illallah kabla ifariki. Anahuzunika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ile nafsi imekufa kabla itamke la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Anahuzunika inakwenda katika moto wa Jahannam. Mimi na wewe tunapatwa na huzuni hiyo. Ile ilikuwa nafsi moja tu. Nafsi ngapi leo zinakufa? Si tunakaa mara nyingine barabarani inapita gari ya jeneza la asiyekuwa Muislamu. Ushawahi hata siku moja ukahuzunika ukasema hii nafsi imekosa la ilaha illallah imefariki? Ushawahi kukaa ukajilaumu ukasema mimi nimefanya mapungufu katika kufikisha risala kwa huyu? Sisi tunasema tunampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunajiiga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kile kilichokuwa cha mfurahisha chafaa kutufurahisha sisi, na kilichokuwa cha mhuzunisha chafaa kutuhuzunisha sisi, kilichomliza chafaa kutuliza na sisi. Sisi dauri yetu ni nini katika swala kama hili? Wapi tumekosea? Hili ndio swali ambalo kwamba tunatakikana tujiulize, wapi tumekosea? Leo tukisoma tarikhi za wazee, tuzungumze miaka 60 70 ya nyuma tu hapa, ulikuwa utasikia alim fulani mwanachuoni wamesilimu kwa kupitia yeye watu 300,000. Sengine mtu na kichwa kinakuuma, unaona mahesabu hayaingii. 300,000, 300,000. Mtu anaweza kwenda katika kijiji, watu wanaoishi pale kama ni watu ni 100, 200, wote kwa pamoja wakasilimu. Ametoka, amekwenda, amefanya kazi. Taib, swali, mimi na wewe kutoka tuzaliwe tushasilimisha wangapi? Jiulize mwenyewe nafsi yako, ufanye hesabu nafsi yako. Taib, kutoka mimi na wewe tuzaliwe tushavutia wangapi katika Uislamu? Tumeambiwa bashiru wala tunafiru, vutieni msifukuze. Sisi pengine kinyume, sisi pengine tumechangia watu kuchukia Uislamu, waliyadhu billah. Tushasikia wangapi mtu anasema mimi ningekuwa nishatamka shahada nishaingia katika Uislamu, lakini vitendo vya mtu fulani ndio vimenizuia, muamala wa mtu fulani ndio unanifanya mimi nichukie Uislamu. Kwa sababu gani? Picha ya Uislamu wanaipata kwangu mimi na wewe. Sisi sio Uislamu, lakini sisi ni Waislamu. Sasa lile vazi ulilolivaa, ndio maana maulama wakatuambia al-insaniyatu qabla tadayuni, wewe utakikana uwe na ubinadamu kabla kujiita wewe ni mtu wa dini, kwa sababu ikiwa utajiita ni mtu wa dini kisha ukitoka nje waamiliana na mtu kama hayawani, ubinadamu haupati kwako. Anachukua picha gani kwako kuhusu Uislamu? Unaona? Sasa wangapi ambao kwamba tumewavuta na wangapi tumewatoa? Hapa nchi jirani Uganda, wiki iliyopita tumetembelea mji unaitwa War, karibu na boda ya Kongo, karibu na Arua. Tumepambana na duka, mlango wa duka, wanasema alikuja sheikh hapa anaitwa Sharif Said Albidh kutoka pande za pwani ya Kenya. Asema hawa kabila la hapa wanaitwa Alur. Asema kabila la Alur wanainadi sana, hataki kuamini, hataki kuingia katika Uislamu, hataki kusikia kitu chaitwa Uislamu. Sasa habari alipofikishiwa yule bwana akasema mimi nitakuja kufanya dawa, lakini nifungulieni duka. Sasa mtu anaweza kushangaa, mtu anakuja kufanya dawa hakusema nijengeni msikiti, nifungulieni madrasa, nifungulieni duka, nyekeni duka, mimi nitakuja. Kapewa mlango wa duka, akaenda pale. Wanakuja watu kununua, mtu akinunua mchele anampa mboga bure, mtu akinunua majani ya chai anampa sukari bure. Kwa nini unafanya hivi? Dini yangu yaniamrisha hivyo, nifanye ihsani. Sasa wanashangaa kwa sababu kimahesabu ya biashara yendi hivyo, huyu atafuta faida, sasa hapa si atakasirika. Sasa watu wanaanza kujiuliza, hivi Uislamu uko hivi? Mimi nataka kuingia katika hiyo dini.
Takbir.
Hajatoa khutba, hajatoa darasa. Sisi tunaweza kuzungumza hapa mihadhara mamia kwa maelfu na silete taathiri yote pengine. Muamala.
Muamala tu wa kibiashara. Wanasema wameingia katika Uislamu watu 50,000 kwa kupitia duka kama lile. Watu 1000 kwa kupitia mlango wa duka. Sisi washaingia wangapi kwa kupitia mimbar? Kwa kupitia mihadhara yetu. Ushaona? Sasa dawa kwanza si lazima maneno. Dawa kubwa ni ya vitendo kuliko ya maneno. Kwa sababu ikiwa maneno yako yatakuwa kinyume na vitendo vyako, yatakuwa na athari gani? Lima takuluna ma la taf'alun. Ibn Ata'illah Sakandari rahmatullahi alayhi katika hikam zake akisema, la tashab ma la yunhidhuka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Usifanye urafiki na mtu ambaye kwamba hali yake haikukumbushi Mungu, yani maneno yake hayakukumbushi Mungu na hali yake haikupi wewe motisha. Sasa maneno anayoyasema mtu yatakana yaonekane katika vitendo vyake. Na kuna watu walikuwa wanaitwa dua samitin, ni walinganizi wakaa kimya, hasemi hata neno moja, hatoi khutba wala darasa, lakini analingania kwa vitendo, na wanaingia watu maelfu kwa maelfu katika dini. Katika mji wa Uganda miaka miwili mitatu iliyopita, tulipita mji katika nchi ya Uganda, katika mji unaitwa Soroti. Katika mizunguko yetu ya dawa, nje ya msikiti ambaye kwamba ni jamia, Masjidul Jamia ya Soroti, nje yake kuna benki. Pale katika benki kuna maaskari wale wenye kulinda kipindi cha jioni usiku. Wampa dawa, zungumza nayo, bana, onaje kuhusu Uislamu, onaje kama utajiunga na Uislamu na nini. Yule bwana asema niko hapa miaka opposite ya msikiti, Hakuna hata siku moja Muislamu hata mmoja amekuja kuniambia maneno, na niko hapa nje msikiti miaka. Moja katika Masai kule kwetu Kenya, alhamdulillah alipata neema ya kutamka shahada akaingia katika Uislamu, lakini alilia machozi akasema, wallahi nitakwenda kuwashtaki mbele ya Allah. Asema wallahi nitakwenda kuwashtaki. Kwa nini? Asema baba zetu waliwafanyia kazi nyinyi, wakawalindia majumba yenu, wakafanya kazi pamoja na nyinyi, hamukuwatia katika Uislamu. Hakuna aloeleza kuhusu Uislamu. Sisi alhamdulillah tumeipata, lakini wao wana dhambi gani kukosa la ilaha illa Allah? Tutakwenda kuwashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isha kuhadithia nafsi yako, yule ambaye kwamba unajua si Muislamu, mwambie, umvutie na umlinganie katika Uislamu. Jukumu letu sote, Si jukumu la fulani na la ilani. Kwa hivyo mashallah wale walifaulu. Nini kilichofanya wafaulu? Hili ndo swala muhimu sana. Kilichofanya wafaulu, walifanya da'wa kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumesoma aya ya Saidina Musa, Saidina Harun, wanaambiwa idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firauni. Firauni mtu muovu. Firauni amedai uungu, akasema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndo mola wenu wa juu, sijui Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Lakini pamoja na yote hayo, ambapo idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firauni. Tena innahu tagha, huyu amevuka mipaka katika kuasi. Tayeb, tukienda kwake, ya Rabbi tufanye nini? Ambia faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno laini. Ya Rabbi, huyu anajiita Mungu, tukamwambie maneno laini? Angalia vizuri, Huyu amejiita Mungu, kuna maasi ya zaidi hayo, ne? Lakini anaambiwa nendeni kamwambie maneno laini. Swali, sisi tuna maneno laini katika dawa yetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, linganieni katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Tumieni hikma, tumieni maneno mazuri. Kwa hivyo tunaambiwa hikma na maneno mazuri, kule tunaambiwa laini. Hilo lipo kwetu? Ndio swali muhimu ambalo kwamba kila mmoja atakana ajiulize. Sasa mimi na wewe, namna tutakavyofika katika daraja za juu, hatuwezi kufika daraja ya utumi.
Saidina Musa na Saidina Harun ni mitume. Na wale tunaowalingania hata wakafanya maasi kiasi gani hawezi kumfikia Firauni. Narudia, mimi na wewe namna tutakavyokuwa na ibada, namna tutakavyokuwa ni wema, hatuwezi kufika daraja ya mitume. Na wale wanaofanya maasi, wale waliokosea, namna watakavyokuwa waovu hawezi kufika daraja ya nani? Firauni. Lakini yule wanaambiwa wale, kamwambieni maneno laini. Kwa nini sisi tunakosa maneno laini? Na tunawalingania hawajamfikia hata Firauni. Yani mtu badala ya kumvutia wewe unamfukuza, badala ya kumleta karibu unazidi kumweka mbali. Lilasaf, Sheikh Muhammad Al-Ghazali rahmatullahi alayhi alikuwa akisema kuna duat na kuna hukam. Kuna duat, kuna walinganizi madai, na kuna hukam, watu wa kutoa hukumu. Katika ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake, wengi wetu ni hukam, yani kutoa hukumu. Mashaallah, fulani kafiri, mushrik, mubtadi, sijui nini. Katika kutoa hukumu wepesi sana, fulani mshirikina, fulani kafiri, fulani hivi. Lakini kuwa ni mlinganizi atavutia kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Ameulizwa siku moja Sheikh Muhammad Al-Ghazali kwamba ma hukmu tariki swala, nini hukumu ya mtu mwenye kuacha swala? Wacha niliulize hili swali hapa, nani atanijibu? Nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Ha? Nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Amelaaniwa. Nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Kafiri. Allah yaftah alik ya Maulana. Mara nyingi jibu ni hilo, mtu mwenye kuacha swala ni kafiri, si ndio? Ameulizwa Sheikh Muhammad Al-Ghazali, nini hukumu mwenye kuacha swala? Akasema hukumu yake mshike mkono uende naye msikitini. Hukumu yake mshike mkono, mwambie ndugu yangu, wakati wa swala umefika, onaje twende tukaswali. Sema hii ndio hukumu yake. Sio kuwa hajui hukumu ya kifiqhi, haijua vizuri kuwa mwenye kuacha swala na anaitakidi kuwa si wajibu kwake ni kafiri, anayewacha swala kwa uvivu ni fasik, ni asi. Anajua zote hizo, lakini ataka kutupa tofauti kati ya mwenye kutoa hukumu na mwenye kulingania. Asema huyu mshike mkono, kwa sababu yule ukimwambia wewe kafiri, unadhani ndo atakuja kusali? Mtu yeye kutoka hapo haswali, kisha umuite kafiri, wala ndo umemweka mbali zaidi, haja hata siku moja. Mmoja katika mashekhe zetu aitwa Habib Saleh Jamal Leil, pande za Lamu Kenya kule, katika mashekhe zetu, Mungu amrahamu. Walikwenda wanafunzi wake kumshtakia, akamwambia Imam, hapa kuna majirani zetu hawaswali na wako jirani tu na msikiti, hawaswali kabisa, ni matarik swala. Nenda kazungumze naye, wape maneno makali na nini. Akatoka shekhe akaenda mpaka kwa wale mabwana. Angalia lugha aliyotumia. Akamwambia, ndugu zangu, jirani zangu, nasikia mnakwenda mbali, msikiti wa mbali kwenda kuswali, na sisi tuna msikiti hapa karibu. Hakwambia nyinyi hamswali, nyinyi hivi na vile. Kwani mnatoka mnakwenda mbali kuswali na kuna msikiti hapa karibu? Tafurahi tu mkiswali na sisi hapa. Kuanzia siku ile hakuna swala walikosa, waliziswali zote. Angalia uslubu, Ni lugha tu. Lugha ima itavutia, lugha ima itafukuza. Katika neema kubwa ni neema ya bayan. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Huu ulimi unaweza kukufanya umalizwe uliwe, na huu ulimi unaweza kukutanguliza daraja za juu. Kuna mmoja katika wafalme aliota ndoto, ameota meno yake yote ametoka. Akamuita mmoja katika wafasiri ndoto, akamwambia nifasirie hii ndoto, meno yangu yote nimeota yametoka. Akamwambia watu wako wote watakufa. Akaamrisha uliwe. Oh, wanipa bishara gani ya familia yangu yote kufa? Akamwita mtu mwingine, bana nifasirie ndoto, nimeota meno yangu yote yametoka.
Akamwambia maana yake ni kuwa wewe utakuwa na umri mrefu zaidi katika familia yako. Maana ni ile ile, umri mrefu na maana watu wako watakufa mwanzo, wewe utakufa mwisho. Lakini namna ya kuieleza tu, huyo amwambia familia yako yote itakufa, huyo amwambia wewe utakuwa na umri mrefu zaidi. Maana ni moja, lakini lugha iliyotumika ni tofauti, bayan. Unaona? Kwa hivyo amwambia mshike mkono, njoo naye wapi? Msikitini. Anatufundisha namna ya kufanya dawa, ndo tamvutia, ndo hikma umetumia, ndo maneno mazuri, badala ya kumuita ni kafiri, badala ya kumuita. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupa somo kubwa sana katika Qur'an. Sema idha ja'akumul mu'minatu muhajirat, wakiwajilieni nyinyi waumini wa kike wamehama, sawa, kutoka Makka wamekuja Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita wale ni mu'minat. Waanza kuja watu wametoka Makka. Kwa nini waitwe ni mu'minat? Pamoja na mbele ametuambia famtahinuhunna, wafanyieni mtihani muhakikishe kama kweli ni waumini. Lakini kabla kutuambia wafanyieni mtihani, kwanza amewaita nani? Waumini. Kwa nini? Kwa sababu kumepatikana alama moja ya imani, nayo ni kuhama. Wakati ule anayetoka Makka kuja Madina ni alama ya nini? Iman, kwa anamfuata Mungu na mtume. Sasa imepatikana ile alama moja, Mwenyezi Mungu akawaita nani? Mu'minat. Sisi wacha 1, 2, 3, 10, 100, zikapatikana alama 1000 za imani kwa mtu, lakini kukawa na jambo tu alikufurahisha utamwita kafiri. Umeona tofauti yetu? Mwenyezi Mungu imepatikana alama moja amemwita muumini. Sisi imepatikana alama 1000 bado tunamwita mtu kafiri, kwa sababu tofautiana na mimi na wewe pengine katika masala tu ya kifikia, Katika masala madogo tu labda. Mimi naona makosa, kwa hivyo nishamtoa katika nini? Katika dini. Kwani kwa sababu najiona mimi ndo niko sawa sana, ufahamu wangu ni ufahamu sawa, tadhani mimi ndo wakili wa Mwenyezi Mungu na mtume katika huu ulimwengu, naweza kumtia peponi nimtakaye, nikamtoa peponi mtakaye, kwa madai ya kuwa mimi ndo katika usawa. Kwa hivyo hili ni somo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika Qur'ani. Somo lingine ambalo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa katika hadithi, amekuja bwana anaitwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami amwambia, ya Rasulullah, inna indana aqwaman ya'tuna al-kuhan. Ya Rasulullah, kule kwetu kijijini kule, kule kwetu kuna watu wanakwenda kwa makuhani, wanakwenda kwa wachawi. Sikiza vizuri, Wanakwenda kwa nani? Nini hukumu ya kwenda kwa mchawi? Mtume asema, man ata arrafa au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Anayekwenda kwa kohani ama akaenda kwa mchawi, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa kile anachokisema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru alichokuja nacho Mtume. Kwa hivyo kitendo cha kwenda kwa mchawi nini? Ukafiri. Tuko pamoja? Sasa huyu anamwambia watu wangu wanakwenda kwa wachawi. Je, Mtume aliwaambia hao ni makafiri? Hili ndio swali muhimu. Je, Mtume alimwambia si kitendo ni ukafiri? Je, Mtume alimwambia hao ni makafiri? La, hakumwambia hivyo. Alimwambia fala ta'tihim ant, wewe usiende. Wao si wanaenda, wewe usiende, usifanye hicho kitendo. Kwa nini Mtume anamwambia hivyo? Muawiya ibn al-Hakam ilikuwa ni mwanzo anaingia katika dini hapo. Lau atamwambia hao ni makafiri ama kitendo ni ukafiri, Muawiya atatoka aende kwa watu wake awaite makafiri, badala ya kuwavutia ataweka mbali zaidi na Uislamu. Angalia hikma anayofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe usiende, ile tendo ni la makosa, wewe usiende. Lakini akamwambia hao ni makafiri. Hivi ndio inavyotakana kuwa muumini. Wewe ndugu yako unapomuona ana alama katika alama za imani, muingize huku kuliko kumtoa. Ndio tukasema sisi tunawatoa walioko ndani badala ya kuwaleta walioko nje. Si tuna wengi nje hawana la ilaha illallah, badala tuwashike tuwalete ndani, sisi tunawatoa wale walioko ndani, ndio tunawatia katika ukafiri, tunawatia katika ushirikina. Yasemekana, wallahu aalam, Usahihi wa kisa kama hichi, anasema Sheikh na mashekhe zetu al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, mufassir wa zama hizi, alikutana na kijana katika vijana wenye siasa kali. Siasa kali ni wale piga, ua, maliza. Swala saa ngapi Sheikh Nabata? Adatan kam tusallu? Marhaba. Anasema Sheikh amekwenda amepambana na kijana. Kijana amebeba bomu. Amepambana naye njiani, Amekutana naye njiani. Kijana amebeba bomu. Sheikh anamwambia unaenda wapi na bomu? Akamwambia naenda night club. Club pale wanapoasiwa Mwenyezi Mungu usiku na manyimbo na pombe na malaya na nini zote zikifanyika pale. Anambia mimi naenda pale. Amwambia unaenda kufanya nini? Naenda kuwarepua na bomu. Kwa nini? Asema kwa sababu wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib, ukishawarepua sema watakufa. Wanastahili kufa, hawafai kuishi katika ulimwengu. Kwa nini wanaishi watu wachafu? Mwenyezi Mungu aliyewaumba bado yupo uhai, wataka kuwapo kwenye uhai. Akamwambia nikuulize swali, wale watu kisha warepua pale na wakafariki wanaenda wapi? Akamwambia wanaenda motoni, wankufa katika maasi. Akamwambia sawa. Nani aliyewaghuri na kuwashawishi wale watu mpaka wakaenda kwenye klabu? Akamwambia shetani. Akamwambia kwa nini sheitani amewashawishi waende pale? Akamwambia kwa sababu wanataka waingie motoni. Sikiza jibu la shekhe. Akamwambia sheitani amewashawishi akawapeleka pale ili waingie motoni, na wewe unakwenda kuwaua pale waende motoni. Huoni kama lengo lako na shetani ni moja? Una tofauti gani na shetani? Shetani amewapeleka pale wafe katika maasi, waende wapi? Motoni. Sisi kazi yetu ni kuokoa watu kutoka na moto, sio kuwatumbukiza katika moto. Sasa shetani amewapeleka pale waingie kwenye moto, na wewe unakwenda kuwaua pale waingie katika moto. Nini tofauti kati yako na shetani? Nani kudwa wako? Tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna kigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo afaa kuwa role model wetu. Sisi tumegeuza, badala ya kumwiga Mtume tunamwiga shetani. Ikiwa ni Mtume alilia kama tulivyosema, alilia kwa nafsi ya Yahudi iliyofariki na haijatamka la ilaha illa Allah. Sisi badala tuwe kama Mtume tulie kwa ajili ya zile nafsi ambazo kwamba sijatamka la ilaha illa Allah, sisi ndo mwanzo tunakwenda kuziua. Mtume amelia baada ya kuwa ishakufa, sisi tunaiua kabla wakati wake. Sisi ndo mwanzo tunakwenda kuiua. Siona tofauti eh? Kwa hivyo hapa ndo mara nyingi tunafeli katika uslubu, katika njia ya kulingania. Badala ya kuvutia tukawa tutafukuza, badala ya kuleta watu karibu ndo tukazidi kuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuhitajika lin, ulaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, waambieni watu. Utakhasirika nini ukimwambia mtu maneno mazuri? Utapungukiwa na nini ukimwambia mtu maneno mazuri? Badala ya kumwambia maneno mabaya, maneno ya kujenga chuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fa idha alladhi bainahu wa bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kikipatikana muamala mzuri, maneno mazuri, hata yule ambaye kwamba alikuwa anakufanyia uadui atakuwa rafiki yako na kipenzi chako kwa sababu ya maneno mazuri, kwa sababu ya muamala mzuri. Na kinyume chake vile vile, ukimwambia mtu maneno mabaya atakuchukia, atakuwa mbali na wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa wewe ni mshupavu mwenye moyo mgumu, Mwenyezi Mungu asema lamfaddu min hawlik, wangeondoka ubavuni mwako, hakuna mtu angebaki. Lakini fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, kwa rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa laini kwao. Sasa ule ulaini wa Mtume swalla sallam ndio ulivutia watu, ndio ulioleta watu katika dini, ndio uliofanya watu waingie fi dinillahi afwaja. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, ungekuwa ni mgumu, mwenye moyo mgumu, mshupavu, ungefukuza watu. Basi wewe chukua hapa kaida, chukua hapa msingi, ili wewe ufaulu katika dawa na uvutie watu, ni uwe laini, uwe na maneno mazuri, uwe na hikma katika kulingania kwako. Na ukiwa na maneno magumu, ukiwa na moyo mbaya, mgumu, mshupavu, utafukuza watu, hutawavutia katika dini ya Mwenyezi Mungu na yoyote utakayoyapitia. Maanake mara nyingine mtu anakuambia lakini fulani amenitukana. Mtume hakutukanwa. Fulani amenifanyia hivi. Mtume kuna kitu hajafanyiwa? Mimi nayo tumefanyiwa nini leo tukilalamika? Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigwa mawe mpaka miguu ikaroa damu Taif, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Mtume amevunjwa meno na akapasuliwa kichwa katika vita vya Uhud. Mtume alimiminiwa matumbo ya ngamia akiwa na swali. Yeah. Mtume amewekewa uchafu na miba katika njia. Mtume amefungiwa katika Shi'b mpaka wakala nyasi na maswahaba, hawana hata chakula. Wakala miti, hii majani ya miti, umekosa kabisa chakula. Mimi na wewe tushafikia daraja hiyo? Ikiwa ni matusi, matusi yote ametukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitwa mwendawazimu, akaitwa mchawi, akaitwa nini. Sasa mimi na wewe kidogo tu tukiambiwa maneno mawili matatu tushatingishika tayari. Na sisi tutakutukana, na sisi tutakupigana, na sisi tutakurudisha. Hakuna kurudisha ubaya kwa ubaya, hakuna hilo. Hajatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia la takunu immaa in ahsana an-nas an tuhsinu wa in asau an tu'idu isaatahum walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nas an tuhsinu wa in asau wala tu'idu isaatahum. Asema msiwe immaa. Immaa ni mtu sampuli gani? Mtu amekufanyia wema na wewe unarudisha wema, akikufanyia mabaya na wewe unarudisha mabaya. Unaona? Kisha mtu anakuambia al-ainu bil-aini, jicho kwa jicho. Sasa nitukana na mimi namtukana, nipe nikupe. Hakuna hiyo katika dini. Akifanyia jema mfanyie jema, akifanyia uovu sirudishe kwa uovu. Asema in ahsana an-nas an tuhsinu, watu wakifanyia wema fanyeni wema. Wa in asau alla tuidu isaatahum, na wakifanyia uovu msirudishe kwa uovu. Umeweza kurudisha kwa wema bora, hukuweza basi usifanye chochote, usirudishe kwa uovu. Yule Al-Ahnaf, moja katika mabwana waliosifika kwa upole katika Waarabu, anakuja bwana kwake amwambia, la in qulta li kalima latasma'anna minni ashra, lau utatoa neno moja tu mimi ukanitukana, mimi nitakupa 10. Lau utaniambia neno moja mimi nitakupa mangapi? 10. Yule bwana anamwambia la in qulta li ashra lan tasma'a minni kalima, lau wewe utanitukana maneno 10 mimi utosikia hata moja kutoka kwangu. Kinyume kabisa, sirudishi baya kwa baya kabisa hata siku moja. Ali Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Sayyidina al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu, anatembea njiani siku moja, anakuja mtu anamtukana, anamtolea maneno machafu, anamwambia anta shainul abidin. Yeye alikuwa anajulikana kama Zainul Abidin, kizuri cha wenye kuabudu. Anamwambia wewe si kizuri, wewe ni aibu, kiovu cha wenye kuabudu. Anta shainul abidin. Anamtolea maneno ya kumpandisha hasira, maneno ya kumprovoke ama kumfanya atokwe na maneno machafu na matusi. Anta shainul abidin. La, amwambia, anamfuata. Sayyidina Ali Zainul Abidin akamwonea huruma. Angalia, subhanallah, watu tofauti kabisa. Baada ya kuona hamalizi, kwa sababu mwanzo amemkalia kimya, alijua atachoka ende zake, anaona bado anaendelea, anageuka, anamwambia ndugu yangu, mbona unajitaabisha? Kwa nini unapata taabu yote hiyo ya kunitukana na nini? Akasema ukweli, akamwambia kuna watu wameniambia nikikufanya utokwe na neno moja chafu ama baya, Watanilipa dirham 1000. Angalia ulimwengu ulivyokuwa mbaya na mchafu, eh? Yaani kuna watu wanalipa watu waje wakukosee wewe na wakufanye wewe utokwe na maneno machafu. Anasema nimeahidiwa dirham 1000 ikiwa utatoa neno moja tu lisiokuwa la sawa. Nimeambiwa nikupandishe mimi mahasira mpaka utoke na. Akamwambia ndugu yangu ungeniambia mapema, usingepata tabu yote hiyo. Akaingia mfukoni akatoa dirham 1000, akamwambia hizi hapa dirham 1000, nenda. Wewe haja yako si dirham 1000, wala huna haja ya kutukana, chukua dirham 1000 nenda. Hebu tujiweke mimi na wewe sehemu yake, aje mtu akutukane kisha uingie mfukoni utoe shilingi 10,000 umpatie. Tunaweza kweli? Mtu amekutukana alafu jambo la kwanza hujarudisha matusi, umejizuia kwanza. Kisha jambo la pili umekwenda umeingia mfukoni. Hii ndio inajulikana kama as-sabrul jamil, subira nzuri. Unajua kuna subira na kuna subira nzuri. Imekuja mara tatu katika Al-Qur'an Al-Karim. Fasabrun jamil katika surati Yusuf mara mbili imekuja, wallahu almusta'anu ala ma tasifun fasabrun jamil asallahu an ya'tiyani bihim jamia. Kisha na kule Mtume akaambiwa fasbir sabran, imekuja mara tatu katika Qur'ani. Subira nzuri. Subira nzuri ni ipi? Subira nzuri ni pale unafanya subra, hukurudisha ubaya, kisha kwa juu yake wafanya jema. Lakini si kila mmoja anaweza, eh? Liman kana lahu qalb, ni yule atakayekuwa na moyo sawa sawa, sio yote anayeweza hivyo. Na mtu anaweza kusema lakini hawa walikuwa wema waliotangulia, salaf ridwanullah alaihim, sisi hatuwezi kufika huko. Nitakwambia as-saqi baqi, anayepeana yupo, aliyewapa wao ambaye ni Allah yupo ama hayupo? Na kama alivyowapa wao anaweza kutupa mimi na wewe. Ni kutaka na kutotaka. Pale tutakapokuwa tayari tukataka, atatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naihusia nafsi yangu na kuwahusia na nyinyi ndugu zangu, tulitilie muhimu swala hili la dawa, kufikisha kwa niaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuonea huruma wale ndugu zetu ambao kwamba wamekosa kalima hichi cha tauhid. Na wewe angalia vile utakavyoweza katika nini, katika kufikisha. Si sharti utoke sijui uende katika vijiji. Yule ambaye ataweza kufanya hivyo afanye, kila mmoja afanye kwa upande wake. Wewe uwezo wako kwa mfano ni kutafuta juzuu ama misahafu, ukawafikishia wale wahitaji sehemu katika dawa. Uwezo wako ni wa maandishi, fanya. Kila mmoja afanye atakavyo. Nitamalizia na kisa cha moja katika ndugu zetu katika Waislamu ambaye kwamba alibeba hamu ya dawa na hajasoma. Sasa akawa anajiuliza, mimi nitafanya vipi dawa, sina ilmu. Anafikiria, anafikiria, kisha akafikia katika hatua ama uamuzi, akasema mimi nitaandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sawa, kalimatu tauhid, bas nitaiandika kisha niifasiri kwa lugha 10 zinazotumika Europe. Akaifasiri Kijerumani, Kifaransa, kwa lugha mbalimbali, Kitaliani, lugha ngapi? 10. Kisha akaprint, akazichapisha nyingi zile karatasi, akawa anazunguka nchi baada ya nchi, anakwenda sijui Italy, anazunguka mji, akienda kwenye mall, kwenye maduka, anawaganyia tu zile, hasemi chochote, anawapa karatasi anaenda zake, anawapa karatasi anaenda zake. Siku hiyo yuko moja katika miji, katika mall, amepambana na vijana wanne. Basi akaenda akawapa zile karatasi, akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, anawapa huku na anaoita majina ya makhalifa. Vijana wanne sio Waislamu. Asema baada ya miaka zaidi ya 10 yuko Makka anafanya tawaf katika Kaaba, asema kuna vijana wanne wamekuja hivi mbele yangu. Kisha akaniambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Asema, nikamwambia nyinyi nani? Asema sisi ni wale ulitupa makaratasi katika mall kwenye mji fulani, ukituambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku shahada na ametukutanisha katika nyumba yake. Karatasi tu.
Lakini haikuwa karatasi peke yake, ilikuwa na karatasi ambayo kwamba imesukumwa na moyo uliobeba huruma, moyo uliokuwa na azima ya kutaka hidaya kwa watu. Baadhi wanasema watu wasiopungua 300,000 waliingia katika Uislamu kwa kupitia zile karatasi tu, karatasi peke yake. Kwa hivyo kila mmoja na upande wake na janibi yake, kwa kule utakapoweza wewe fanya, fikisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hujui kipi kitakuwa ni sababu ya mtu kuingia katika dini, hujui kipi kitakuwa ni sababu ya asi kutubia, hujui kipi kitakuwa sababu ya tariku swala kuja msikitini kuswali, hujui ni kipi kitakuwa ni sababu ya yule mwanamke anayeuza mwili wake kuacha kazi chafu kama hiyo, hujui ni kipi kitakuwa sababu ya yule anayekula riba na kucheza kamari kuacha kula mali ya haramu, hujui ni kipi ambapo kwamba kitakuwa ni sababu cha kumrudisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sasa atuambia, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min umurin na'am. Mwenyezi Mungu lau ataongoza mtu mmoja tu kwa kupitia wewe ni bora kuliko humurun na'am. Humurun na'am ni wale ambao kwamba wanyama wa ghali wakati ule, wale ngamia wa ghali, eh? Yani kwa lugha ya sasa ni kama useme ni bora kuliko ma V8 na ma Lexus, ama magari makubwa makubwa ya ghali. Kwa sababu thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu utakazozipata ni kubwa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie hadina muhtadina ghaira dhallina wala mudillin. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuongoza watu, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuvutia watu katika Uislamu, atujalie ni wenye kukimbiza watu katika dini. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ahsantum. Fadilatu Sheikh Mubarak huyu muhadhara wake mzuri tahta unwan ad-da'watu ila Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri shekhe wetu. Kwa mara ya pili tumempokea hapa, tumempata, na inshallah inawezekana siku Alhamisi tukawa naye tena hapa jioni inshallah katika mida kama hii. Shekhe, hapa usiwe na hofu unapozungumza, hapana. Kwa niaba ya kamati wanasema zungumza mpaka mwisho wa nguvu yako, ifika kwenye isha basi inshallah. Naam, tunashukuru, na kesho Mungu akipenda inshallah tutakuwa na shekhe Masjid Istiqama hapo jirani, msikiti wa Ibadhi hapo baada ya maghribi kama hivi kesho akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho kutwa itakuwa Buyenzi, lakini tutapata taarifa rasmi kesho kwa akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwambia shekhe wetu kila la kheri inshallah. Mungu ambariki na nyinyi pia Mungu akubarikini kwa kuchukua muda kuweza kumsikiliza, na kwa kweli tumepata faida kubwa sana. Allah ambariki shekhe wetu kuja kututembelea kwa mara nyingine. Ni mubaraka kweli, maanake jina ndio mtu anavyosema Waswahili wa Burundi, jina ndio mtu. Basi baraka zisambae sehemu zote inshallah. Nashukuru sana Sheikh. Naam, jazakallah khair inshallah.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.